Naitwa Mchungaji Majid Salim Ally na namtumikia Mungu hapa Dodoma katika kanisa la Gome. Na kwa wale ambao wangependa kufuatilia mafundisho yetu waingie YouTube, utafungua tu pale utaandika Mchungaji Majid Salim Ally, kwa sababu akina Majid Salim Ally ni wachache sana kanisani. Ukiandika tu Mchungaji Majid tayari mengine atajiseti hapo, usipate shida. Wewe andika jina mojawapo tu. Ukiandika hata Mchungaji Ali, wewe kama umesahau Majid, andika Ali, tayari itakuja pale. Huwezi kuwapata akina Majid kanisani. Haleluya, haleluya. Nimebarikiwa sana na nimepata nguvu kwa ushuhuda wa Mzee Maria. Kwa kweli vitu nilivyokuwa naviongea, ziko ngome ambazo zimejijenga kabisa kwenye maisha ya watu walio wengi. Ziko ngome zimejijenga upande wa uchumi, ziko ngome zimejijenga upande wa yani kila eneo. Kuna familia zingine hazitakiwi kusoma kabisa. Kuna familia zingine hazitakiwi kuendelea, hata wajitahidi asome afike chuo kikuu, utashangaa amerudi kijijini amekuwa mlevi wa kupindukia. Hakuna kutoboa. Hizo ni roho ambazo zimejijenga kwenye hizo familia, na ni wajibu wetu wa kanisa kama watumishi wa Mungu kubomoa, kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tena kitu kimoja. Unajua watu wengine wanaposoma wanafikiri labda Yeremia jamani hakuwa mfalme. Yeremia hakuwa polisi. Yeremia hakuwa askari, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Unadhani Mungu wakati anamwambia ang'oe na kuharibu na kubomoa alikuwa anang'oa nini? Alikuwa anang'oa katika ulimwengu wa roho, maana Yeremia alikuwa ni nabii wa Bwana. Haleluya! Na sisi tuko hapo alivyoelekezwa Eliya, alivyoelekezwa Yeremia, na sisi tuko hapo. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya sura ile ya 43. Kitabu cha Isaya sura ile ya 43, tasoma mstari ule wa 18 na wa 19. Imeandikwa, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Narudia, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii. Ninajikabidhi mikononi mwako ee Bwana, na kanisa hili lote nalo na wengine wote wanaotufuatilia katika mitandao. Bwana, ninaomba wabariki wasikilizaji wangu hawa, wabariki watazamaji wangu hawa, kila mmoja ukatusaidie ee Bwana kuzijua siri za ufalme wako, kuzijua siri zilizofichika katika neno lako, ukatufungue macho yetu ee Bwana tupate kuyaelewa na maandiko. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtumishi wa Mungu Isaya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akitumiwa na Roho Mtakatifu, Mungu akiwa anataka kumwonyesha Isaya kwamba yanatakiwa mambo mapya. Mambo ya zamani huwa yanaweza yakasababisha shida. Ukikumbuka historia yako, kwa mfano, nimekuwa nikizungumza habari za zile ngome zilizojificha kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu. Sasa ukirudi nyuma ukaanza kutafakari wazazi wako, maisha yako, jinsi ulivyosoma elimu yako na vitu mbalimbali ambavyo vimekuzunguka, unaweza usipige hatua kwenda mbele. Lakini kwa kutumia Roho Mtakatifu, mtumishi wa Bwana Isaya anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza na msiyatafakari. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Yesu au Mungu wetu anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtaliona sasa? Hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji Nyikani. Haleluya! Ukiendelea kusoma huku mbele utakutana kwamba Mungu atachipusha chemichemi za maji jangwani, ili hata wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha watakunywa maji, watasikia furaha. Hapo hawaongelewi mbweha wala hawaongelewi wanyama wa kondeni, inaongelea watumishi wa Mungu, wanadamu. Haleluya! Bwana ameahidi ya kwamba atachipusha jambo jipya, atatenda jambo jipya. Tatizo tu ni kwamba tunakumbuka mambo ya zamani, lakini Biblia inasema hatutakiwi kuyakumbuka mambo ya nyuma. Paulo mtume ananifurahisha sana, anasema nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu, na yachuchumilie yaliyo mbele, nikiyasahau yaliyo nyuma. Tena mambo ya nyuma, Paulo anasema na yahesabu kuwa si kitu. Sijaumaliza mwendo, nataka nichuchumilie yaliyo mbele, nikaze mwendo, nimalize safari yangu. Mtumishi wa Mungu Paulo, imeandikwa hiyo katika Wafilipi sura ile ya 3. Hebu ngoja tusome mara moja ili waweze kujua neno hili, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo katika Agano Jipya pia amezungumza kuyasahau mambo ya zamani, kuyasahau mambo yaliyopita, maana Mungu ameahidi kutenda neno jipya katika maisha yetu. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, hebu tuangalie pale mara moja mstari, nitaanzia ule mstari wa kumi na ngoja nianzie wa 12. Biblia inasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mstari wa 14, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza habari za kuyasahau mambo ya nyuma. Kama alifanya kazi ya Mungu, kama alimtumikia Mungu vizuri katika wakati wa nyuma, lakini bado hakujiona kwamba hivyo ni vitu vya kuvibebelea. Aliamua kwamba sasa afanye vizuri zaidi, sasa akaze mwendo zaidi, afanye vizuri zaidi kuliko alivyofanya huko nyuma. Ndivyo Paulo alivyojihesabu, kwa sababu aliona kama nikiendelea kuyashikilia ya nyuma, pengine nafsi yangu na mwili wangu na roho yangu itaniambia yatosha, itaniambia pumzika sasa, maana kama ni kutoa sadaka umetoa sana, maana kama ni kuhudhuria ibada umehudhuria sana, maana kama ni fungu la kumi umetoa sana, maana kama ni maombi umeomba sana, maana kama nimefunga nimefunga sana. Unaweza ukafikiri kwamba umemaliza, lakini Paulo mtume anasema si kwamba nimekwisha kufika, si kwamba nimekwisha kushika, lakini ninakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu. Nakaza mwendo nikiyasahau yaliyo nyuma, nakaza mwendo niweze kumtumikia Bwana kwa viwango vingine. Haleluya, haleluya! Ndivyo mtu wa Mungu unapopaswa kuwa. Sasa Isaya hapa anatuambia msiyatafakari mambo ya nyuma, msiyakumbuke mambo ya kwanza, maana Mungu atatenda neno jipya ambalo litachipuka na ninyi mtaliona. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu wa Mungu unatakiwa sasa uweze kuyasahau ya nyuma. Kama ulikuwa dhaifu katika Bwana, sasa unatakiwa uwe hodari katika Bwana. Kama ulikuwa dhaifu katika maombi, fufua ile hali inayotaka kufa, anza upya na Bwana. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa hakumbuki mambo ya nyuma. Sikiliza nikwambie, Bwana ameahidi hata kama umetenda dhambi, hata kama uliishi tofauti na mapenzi yake, Bwana anasema geukeni. Haleluya! Bwana anasema geukeni. Kama angalia tena, anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia, urudi ukatubu, ukatengeneze, anza upya. Haleluya! 2025 anza upya. 2025 anza upya, yafufue mambo yaliyokuwa na kufa katika maisha yako, anza upya kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua, sikiliza nikwambie, hebu tufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 13. Kuna kitu nataka nikuoneshe, kuna kitu nataka nikuoneshe hapo. Luka Mtakatifu sura ile ya 13, kuna neno ambalo Bwana Yesu alilisema, ni neno muhimu sana sana, ni neno muhimu sana sana.
13 sura ya Luka na tuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: na wakati huo huo walikuweko watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Mstari wa pili, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa ni wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Mstari wa tatu, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mstari wa nne, au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akasema akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka hii mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mti huu, juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata ardhi mpaka nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Wayahudi walimwendea Yesu wakamsimulia habari za Wagalilaya fulani. Haiko kwenye Biblia kabisa ile story, lakini kuna vitabu vingine nje ya Biblia vinavyoeleza. Huyu Pilato alikuwa ni mfalme katili sana, alikuwa ni mtu katili sana. Siku moja akawakuta Wayahudi wanatoa sadaka kwenye hekalu lao, wanatoa sadaka za wanyama kama walivyokuwa wakifanya. Ule bwana alikuwa ni katili na ni jeuri, stori yake ni ndefu, siwezi kuisimulia yote. Akaamua kuwaua na wao, akachanganya zile dhabihu walizokuwa natoa pale madhabahuni, akawaweka na wao akateketeza. Kwa hiyo na wao wakatolewa sadaka. Wanamsimulia Yesu matukio hayo yaliyotokea. Alafu baadaye wakamsimulia pia kwa habari ya mnara. Mnara kwenye Biblia ukisoma mara nyingi ni gorofa. Unajua mwanzo walikuwa waiti gorofa, ilikuja kugunduliwa tu baadaye. Hata pale walisema walijenga mnara wa Babeli ufike mbinguni. Sio mnara, ni gorofa, gorofa refu sana. Kuna mataifa leo duniani yanajenga gorofa ndefu sana, gorofa refu kuliko yote sasa hivi ziko Dubai. Kuna gorofa ndefu sana, zimeshasahau, kuna kilomita karibu 2, karibu kilomita 2 urefu wa gorofa kwenda juu. Unajua kilomita 2 ukitoka mjini center pale au eneo la CCM zinaishia eneo la wajenzi, kutoka mjini center mpaka eneo la wajenzi. Sasa chukua nyanyua kwenda juu, ndio unakuta gorofa hilo ina kilomita 2 na point. Alafu wakamsimulia Yesu kwa habari za ule mnara pia ambao uliwaangukia watu pale Yerusalemu, sehemu iliyoitwa Siloamu. Yesu anawauliza hivi, jamani, hivi mnadhani wale watu wa Galilaya ambayo Pilato alichanganya damu yao na dhabihu, unadhani walikuwa ni waovu sana kuliko ninyi? Hapana. Akawaambia sivyo, hata ninyi nawaambia, msipotubu, sio kwamba ninyi ni watakatifu sana, msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Baadaye akawaambia, au wale watu walioangukiwa na mnara kule Siloamu kule Yerusalemu, wale watu wakafa watu 18. Magorofa yalishaanzaga kuanguka siku nyingi, sio Tanzania tu. Nadhani kwamba walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa wenye dhambi kushinda ninyi? Hapana, sivyo. Hata ninyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Na mimi sasa ngoja niwaulize watu wa Gome hapa na wale mnaonisikiliza huko kwamba unadhani watu ambao tumewazika 2024 walikuwa ni wenye dhambi kuliko sisi? Hapana. Mnadhani wale watu ambao wamekufa kwa ajali, wengine wamegongwa na bodaboda, wengine wamegongwa na magari, wengine wameumwa tu hospitali wakafa, wengine wamepata shida mbalimbali, unadhani kule Gaza wamekufa 45,000? Wamekufa watu 45,000 kule Gaza. Mnadhani walikuwa ni wenye dhambi kuliko sisi? Hapana. Hii ni neema ya Mungu tu imetuweka hapa tulipo. Hii ni neema ya Mungu tu imetuweka hapa tulipo.
Kwa hiyo taasisi, mtu wa Mungu, badilika sasa, anza upya, mtumikie Bwana, anza upya, mtumikie Bwana. Bwana amekupa neema hii ili uitumie vizuri. Mbele ukiendelea kusoma hapa tuliposoma, Yesu akatoa mfano pia mwingine, akasema kulikuwa na mkulima mmoja alipanda mtini ndani ya shamba lake la mizabibu, lakini ule mtini kwa miaka 3 yule bwana shamba alikuwa anaenda akitaraji kupata matunda, lakini hakupata. Akamwambia mtunza shamba kwamba naomba kata huu mti kwa sababu unaiharibu hata ardhi, maana tangu nimeupanda hautoi matunda. Sasa mwaka huu nataka nisiuone huu mti hapa. Lakini yule mtunza shamba akambembeleza yule bosi, akamwambia bosi, ninaomba uache tena mwaka huu niupalilie, niutilie na samadi, niweke na mbolea, yawezekana mwaka huu utazaa matunda, lakini usipozaa basi uukate. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa nini alitoa huu mfano? Alikuwa anamaanisha sisi. Huwezi kujua mwaka uliopita pengine tulifanya madudu matupu kwa Bwana. Huwezi kujua mwaka juzi pengine tulifanya madudu mbele za Bwana. Na hapo mfano unaeleza miaka 3 mti ulikuwa hauna matunda. Yawezekana kuanzia 2021 mtu huko umeokoka hujawahi kuzaa matunda. Yawezekana toka mwaka 2020 hujawahi kuonesha matunda. Bwana amekuvumilia 21 kaangalia una matunda, akavumilia 22 hauna matunda, 23 hauna matunda, 24 hauna matunda. Huenda umepita kwa bahati huu mwaka. Huenda Bwana alitaka akukate, huenda Bwana alitaka kuondoe kabisa, maana unaiharibu hata ardhi. Unajua shamba ni ulimwengu, si unafahamu? Wakati Yesu anatoa mfano wa mpanzi, akasema shamba ni ulimwengu. Oh, na mbegu ni neno la Mungu. Oh, na wale waliopandwa ni watu wale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walipandwa, lakini mbegu ziliangukia kwenye mwamba, zingine ziliangukia njiani, ndege wakaokota, zingine ziliota kwenye mwamba, zikuzaa matunda zikafa jua lilipokuja. Sasa angalia, Bwana amekuacha mwaka 23, amekuacha, amekuvumilia 24, amekuacha 25, sasa umeingia. Hatuwezi kujua Roho Mtakatifu mwombezi wetu amembembelezaje Mungu, amembembelezaje Yesu mpaka akatuacha tena tukaingia katika huu mwaka. Sasa mtu wa Mungu, hebu mwaka huu badilika, mwaka huu badilika. Yawezekana usipobadilika tena, kuna uwezekano mkubwa 2026 tusikuone. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tusipobadilika ni shida. Tukaze mwendo, tuanze upya. Mambo ya nyuma tusiyakumbuke, tuyaache. Mambo ya uvivu na uzembe katika kazi ya Mungu tuyaache. Mambo ya kuendelea kuishi katika dhambi tuyaache. Tuanze upya. Mungu atachipusha jambo jipya katika maisha yetu. Bwana atalitenda neno jipya katika maisha yetu. Tena Bwana ameahidi hata kuna mambo yale magumu ambayo yameshindikana katika maisha yako, anasema atafanya njia. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu zangu, niwaambie, ni rahisi kufanya njia vichakani, ni rahisi kuchukua fyekeo ukafyeka miti ukatengeneza njia, lakini Mungu wetu anafanya mambo ambayo haiwezekani kwa akili za kibinadamu, maana anasema huwa anafanya njia hata baharini. Haleluya! Akipewa mkandarasi atengeneze njia baharini, kazi atakayokuwa nayo na miaka atakayotumia, waulizeni wa China wanajenga sana, waulizeni. Angalia hata nani letu pale, nani tu pale tu Busisi pale pale Mwanza kuna daraja fulani limechukua miaka mingapi? Kazi ni nzito, kufanya njia kwenye maji ni kazi nzito sana, lakini kwa Mungu wetu ni kazi ya dakika moja. Haleluya! Ni kazi ya dakika moja kwa Mungu kubadilisha maisha yako. Ni kazi ya dakika moja kwa Mungu kubadilisha kiroho chako kikakaa vizuri. Ni kazi ya dakika moja kwa Mungu kubadilisha hali yako ya kihuduma, ukaingia katika huduma ukawa mtumishi wake. Ni kazi ya dakika moja Mungu kubadilisha uchumi wako, ukabadilika, ukatakata. Oh, ulikuwa huwezi kutoa hata fungu la 10, unashangaa unaanza kuacha kibunda hapa. Unashangaa ulikuwa huwezi kuleta watu kanisani, unashangaa unaanza kuja na kundi la watu, kwa sababu Bwana anakuwa amebadilisha maisha yako. Bwana anakuwa amebadilisha huduma yako. Bwana anakuwa amebadilisha kiroho chako. Ulikuwa huwezi kuomba hata dakika 5, lakini Bwana akifanya jambo jipya unaanza kushandaraizi masaa 3, unaanza kuomba masaa kadhaa bila kukata, kwa sababu Bwana anakuwa amechipusha jambo jipya katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Hebu tusimame sasa tuweze kumshukuru Mungu wetu.
Mwaka huu ni mwaka wako wa kufanikiwa. Kaza mwendo, fanya kama Paulo mtume anasema, na yasahau ya nyuma, na yatazama ya nyuma, na chuchumilia yaliyo mbele, na anza upya, nimtumikie Bwana. Haleluya! Ungana na mtumishi wa Mungu Paulo, ungana naye kwa kusema, Bwana, nataka nianze upya sasa. Nakataa uvivu na udhaifu wa kila aina, nataka nisimame kwa Bwana, nimtumikie, nizae matunda. Haleluya! Bwana atatusaidia watu wa Mungu. Oh.